Leo ni Disemba 25 mwaka 2022. Kesho ni Disemba 26 mwaka huu, ambapo ni usiku wa mabingwa. Tutashuhudia mapambano zaidi ya 18 katika mabondia wanaotoka katika nchi tatu ikiwemo Malawi, Kenya na Tanzania katika ukumbi wa kimkutano wa kimataifa AICC. Leo Disemba 25 mwaka 2022 tumeshuhudia zoezi la upimaji uzito kwa mabondia hao katika viwanja vya Kilombero jijini Arusha. Tambo, cheche na vitisho vimeshuhudiwa hapa katika zoezi hilo la upimaji wa uzito kwa mabondia hawa, akiwemo bondia maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari nchini, Karim Mandonga, aliyemzaba kibao mpinzani wake Ali Baba aliyepigana zaidi ya mapambano 32 ikiwemo mapambano ya kimataifa. Haya yote yamefanyika hapa katika viwanja hivi vya Kilombero. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, ni kuache uweze kushuhudia zoezi zima lililofanyika katika uwanja huu.
Wangetakiwa tuache hapa hata sekunde 60 tu, dakika moja tu, alafu tuachie, alafu ndo waamue. Waangalie nani na maji hii mizani ingelala kwa nani. Sekunde moja, dakika moja tu angeacha hapa sekunde 60, alafu angeona. Na fight 36 brother. Fight 36 nimepigana tena sio za kimchongo kama ambazo anapigana yeye. Mimi pigana fight za kupigana, za kupasuana, za kupigana reality, sio za kuact. Yeye anacheza game za kuact. Kesho pale wacha inyeshe.
Huyu alimama kama vipi unamfanyia mabaya hata hapa watu wakitaka sasa hivi tu. Huyu kwanza kambi. Huyu mama tukao ya kambi. Huyu ya kambi. Au alikuwa gani?
Mchezo huu ambao unaonekana kukua kwa kasi na kuwa na muamko mkubwa nchini Tanzania. Hapa tuko na waratibu wanazungumzia namna ambavyo wanauratibu vyema na jinsi ya kuukuza katika mchezo huu hasa katika mapambano ya kimataifa.
Twende tukaijaze AICC pale Lake Nyasa, tuangalie vizuri masumbwi, na niseme tu masumbwi yetu yataanza saa 12 jioni, tutamaliza saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo watu wawahi kuja kuangalia burudani, kama hawana tiketi basi wachukue tiketi mapema. Pambano litakuwa zuri na la amani kabisa, na mgeni rasmi tunamtarajia mkuu wa wilaya ya Arusha mjini atakuwa ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakuwa katika mazingira mazuri, lakini na ukumbi wenyewe unatufanya tuwe katika mazingira mazuri.
Unaiona wapi Tanzania katika boxing?
Tunaendelea kwa kweli, tunaendelea sana kwa sababu kwa mfano mkoa wa Mtwara, pambano la mkoa wa Mtwara ambalo tulilipa jina la Ubabe Ubabe, tulilifanya kwa kuunga nguvu pamoja na serikali ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukaona impact ya ngumi kwenye maendeleo ya nchi, lakini na support ya serikali kwenye mchezo husika, kwa sababu tumepata kuona.
Mtu wa Jamali Kunoga, Devil Hunter, Morogoro wenyewe wanaita Shari Boy, mtu mbadi, Captain from Kingston Gym. Aina kamwambie nani team Shosho. Huyu Malawi alichotoka huko kwao Malawi kuja hapa Tanzania, sidhani kama atarudia tena kuja Tanzania. Kitu nitaenda kumfanya, naamini nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa toka pambano zote zote alizowahi kucheza. Haina kamwambie nani Shosho.
Yaani jimu ya Kingston muasisi wake mkuu ni Twaha Kiduku. Twaha Kiduku pale jimu ndo mwalimu mkuu, mimi na mwalimu namba 2 Kinditi One Power. Kwa hiyo mikono ya Twaha Kiduku mle iko 100, huku iko 100 na mimi naongeza 100. Ndio maana ukaambiwa hivi lazima uje kuagiza supu na chapati mbili. Kama uwezi basi umeisha. Twaha Kiduku anakupiga huku na mimi nakupiga. Shaliboy anakupiga, Fighter Mazoma anashinda. Yaani mwanzo mwisho. Mimi naitwa Miraji Abdalla ila maarufu sana Kinditi One Power Kingston.
Usiku wa kesho Disemba 26 mwaka 2022 ndio siku maalum ya kushuhudia mapambano haya, huku pambano kinara likiwa kati ya Mfaume Mfaume na Idi Pialali. Mkoani Arusha tumeshuhudia kuwakilishwa na mabondia kadhaa hasa chipukizi, lakini pia akiwemo Shabani Ndaro. Huku Morogoro katika kambi ya Twaha Kiduku pia wakitoka mabondia kadhaa. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, tukutane katika siku ya kesho. Asante, endelea kuwa nasi. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.